Pia ndio hiyo Uber walidai kuna Uber Safari.
Yeah, man.
Ukitaka hapo hivyo day trip ni 25K.
Yeah. That is Nairobi National Park, eh?
Yeah, I think itaenda hivyo ingia kwa zote.
Mm.
Do you think hawa wazungu wakikaa ma tourist inakuanga ni nitaanza Nairobi alafu nianze kutoka toka.
Mm. Mm. Mm.
So hivi ya Nairobi itanibamba pia nikienda huku kwingine Naivasha na wapi tabook tu the same.
Uh-huh. Mm. Mm.
Naona akipiga hesabu how much? Si 25 ni kitu maybe $250 ama roabi.
Yeah.
So hata ni less than hiyo. Ni vile siko ya fiti hesabu.
No. No, kwani dola ni pesa ngapi?
Tuseme 200. Yeah, so hiyo ni $200.
Yeah, man.
So that means msee akikam ako na do, unaona akienda hivyo hata kuwa na uchungu ya kuspend $200 na anazungushwa na hizo manini, which it looks like it's not a bad idea, but hii kitu kama nitatoa 25K kuzungushwa sijui ni for how long.
Mm. Yeah. Yeah.
I think hiyo ni ya foreigners na sisi watu wa ndani juu 25K jo ni mob.
Ni mob.
Na considering huku ni home na hizi ni nini zetu, 25 ni mob na usiku ni 40K, so itakuanga hizo hiyo ni mob.
Hiyo ni mob. Mm. Yeah, man. Yeah. But they hawajasema like the time frame itakuwa from this time to this time.
The duration there to this time ni 2-3 hours ama ni the whole day.
So but I still, even if it's the whole day, me as a local living in Nairobi, 25 Gs niende hapo Nairobi National Park is huge.
It's a lot.
Even 10K, I think it's a lot of money. Juu entry tuseme ni pesa ngapi?
Entry I think kwa locals ni robe ama ni donga.
Yeah, so unacheki.
Entry si inakuwa ni cheap kwa local.
So,
Tena nilipe hizo nini? Acha niende hata yenye tuko wengi.
yeah, so but for foreigners I think iko fiti, itakuwa biz fiti ya wazunya ikikuja huko.
Hiyo Costa tuzunguke. For foreigners watoboke. Watoboke. Hatuwezi waache hivyo, watoboke.
Yeah, tuboke.
Hiyo tourism ndio ni muhimu.
So
Pia walikuwa wamesema wata launch ya machopa early next year. So kuna vile pia mnaweza ishare, una book, lakini sasa itakuwa I think na ma pick points.
Uber.
Si anywhere, ni kama pick point ya hapa inakuwa ni a specific place.
Yeah.
Unaenda hapo mna fly. Hiyo si idea mbaya. But hiyo inataka kama gari ni 40K, kichopa itakuwa do ngapi?
Si idea mbaya, but itakuwa expensive sana.
Itakuwa expensive considering oil na nini.
I think sijui wana target nani, cause ukifanya vitu zingine pia unafaa kuangalia the target people, cause
But kuna vile, but I think kama hiyo iwezi mtaa.
si tumezoea mati ya chwani kuingia tao.
Uniambia saa hizi nilipe sijui do ngapi.
Okay, Uber na kama nataka Uber niende nieke the exact location nalipa rwabe. So hii chopa yako msee, niko sure hiyo chopa haiwezi kupeleka.
So I think ama wana target a certain countries. Juu sidhani a certain kama vile nashukui kama Uber Safari ni tu mtaa.
So yeah, maybe they are targeting yeah, hiyo chopa.
Unaona, so utapata hiyo ya chopa maybe South Africa, huku Mayolo.
Yeah.
Tutarget wasi fulani specific. Targeted market si hiyo nini.
Yeah.
Juu sisi haikumove na chopa jumbo jet wasi ulia hivyo alafu tena Uber.
Yeah, man.
By the way, experience yako mbaya na Uber ama Bolt ni nini?
Gari tu dogo mbaya. But I know it's not bad experience in a bad way.
Tudogo.
Just ni ile comparison ya nimetoka huku, najua Uber za huku ni safi safi. So mtaa unaitisha Uber kanakuja kagari kanatosha na hivi.
Kadogo.
Then yeah, I think that's it, but sijai experience ati kitu mbaya nao.
Kitu mbaya na wao. Mimi kitu alikuwa ananiboard, nilikuwa na book na Bolt. Kila saa nikibook, unaenda wapi? Naambia wewe kuja unipick.
Yeah. Oh, by the way, yeah. Number one, ukibook kwa Syokimau na wanumeka airport wanakuja kama uko na suitcase, cause ni kadogo hata kana nini ama mko wangapi.
Ni kadogo. Canada space ya suitcase.
Alafu pia sometimes back road haikuwa fiti, so they're like ai hapana, we cancel.
Tuwe cancel. Na ni ya kam.
So nacheki. Yeah, I think that's it. Hiyo comparison ya the standard na pia size. Yeah, but ile ati tumekuwa na bad experience na kadere, hapana.
Ami alikuwa ananibo.
Sidhani.
Ati ni aje ebu umebook wapi? Imeleta pesa ngapi? Naambia sikuambii wewe kam.
Oh, wewe uliza hivyo. Jua nini sinafaa imuonyeshe?
Uliza. Siku hizi huonyesha nashuku before ikuwa inaonyesha ni wapi unaenda. Unaona? Haikuoneshi do na unaenda wapi. Ndio usianze kusumbua customer.
Why?
Juu si nimebook, ukiona imekubali that means ni
But from my side it will show the amount, right?
your side it will show the customer itaonyesha.
Yeah.
Driver ndio hataona. Hebu cheki mic yako.
Iko sawa.
Driver ndio hataona. Unacheki. But mimi nitaona ni how much.
Okay.
Unaona? So nikibook kila driver is unaenda wapi?
Imeleta how much? Naambia sikwambia una kama ama ukama. Haya basi cancel. Naambia si cancel na change number. Ama kama ni msee mwingine tuna book ingine. Ufala unajua ni nini? Ukibook hii tuseme nimemwacha kwa app yangu, ameicancel.
Eh,
Tuna book, anachukua hii.
anachukua hiyo yeah.
Tena anatupigia tena, unaenda wapi? Ah, alikuwa ananibo.
Juu mko same location, so yeye ndo maybe ako hiyo within that perimeter, yeah, so yeah.
So hizo nini hapo within. So kila saa unaenda wapi? Nashindwa, mbona unashindwa ukiniuliza? Nimebook, wewe come tuende. Imeleta how much? Ah, tena ingine, hii ilikuwa experience. Sijui ni mbaya ama ni fiti. Tumetoka loft. Nimebook Bolt. Sasa tuko maji. Kuingia tu kwa hiyo taxi. Huyo msee pia yeye tukuwa na black and white tumeshika. Unaona? Tunaenda tukipiga tu hivyo na chupa.
Yeah.
Pia yeye akachomoa black and white yake.
Mkono. Eh.
Sasa hata mimi napiga black and white.
Eh.
Akachukua tumbler kaseti. Nisikia ni kazi imeshuka, nikashinda buda.
Eh. Azi.
Sasa tuko kwa highway. Mimi hata si amina muangalia shindo buda rada. Na lakini kasema anyway, that means alikuwa ashapiga. Unaona? Juu hata mjui, si tumeingia hapa nyuma. Juu hata mjui kama ako maji ama yuko maji.
Yeah.
Lakini ako tu hapo within loft. So that means tu yeye amekuwa tu na mzinga yake. Vile aliona ni black and white, akachomoa.
Eh. Aha.
Hata mimi napiga black and white.
Ah, pia niko na yangu. Eh.
Nikidhani story imeisha, tumbler zie kaseti na kapiga. Kasema mama yangu, hebu tufikishe kwanza sasa.
Eh.
Sasa tulifika tu safe by the way.
Hiyo ni noma. By the way, so unacheki.
So kufika home,
So kufika home, the only way I can tell ni kwa kuchukua simu. So nikichukua simu nitaangalia like message, nitaona nililipa bill ya club this time 'cause I'm paying through M-Pesa. Eh, nililipa parking this time. Maana unapata ulilipa parking 6 in the morning.
shit. Oh, msee ulipa akitoka.
Then from there, sinategemea ulikuwa club gani. So like man, unajiuliza nilifika home aje. Sasa una imagine ulikuwa na gari, man.
Ukumbuki hata shit. Fuck.
So you don't know anything, you can't remember. By the way, nimekuwa na hizo, sijui man ni kuzeeka ama ni nini. Ama ni kupoteza so many instances nimekuwa like nilifika home aje, nilifika home aje, nilifika home aje.
Unafika yani unapata next day ukumbuki shit.
Naangalia ya gari iko parking fiti, haina dent nini.
Haijaguzwa. Shit. But then nini?
Eh, so
Mi mostly mi nilikuwa bold.
I think sasa experience kama hiyo, I think most of the people wanawaga na experience baya na Uber ni madem sana. So imagine umekata hivyo ama dem amekata hiyo design ajielewi na umebebwa na msee hapa. Anaweza do any shit, unaona?
Na naweza do shit
Pia wanaume kama ukiumelewa hiyo design, of course ukiingia kwa Uber utalala. So msee anaweza enda akuweke mahali, akutoanishe kila kitu na akuache.
Kuachanisha hapo.
Eh.
But this nilikuwa nimecheki
So amka asubuhi pale kama ile form ya China wamekuwekea tu maji hapo.
ah, Japan ukiamka ati siwezi guza hiyo maji.
Ukiamka, ilikuwa Japan eh? Ukiamka una hydrate.
Kiana. But nilikuwa nimecheki kuna time walikuwa wamesema wata introduce driver cams. Zikuwe side ya ndani. Ndio zina record na driver ana access ya hiyo footage. So inakuwa wao ndio tu wako nayo. Anything happens wanakuja wana review. But sijui kama ilienda through Uber.
Uber. Uh-huh. Yeah, okay.
I think Uber ama Bolt moja hizo walikuwa wanasema watazi introduce. Sijui kama alizi introduce but hiyo kitu happen. But kuna video sometime ilikuwa ina trend ya driver fulani na dem fulani alikuwa maji. So iliend up alikuwa na rape huyo dem.
Yeah.
Boy fulani akakama alikuwa anamvaa. Sijui hii kulia rudi kukaendaje but huyo dem alikuwa maji mbaya na nilikuwa paki. So hapo hakuna vile huyo msee angejitetea, unaona? So saa kama mlikuwa naye mbona muendi kijana? Nataka kufanya hii shughuli kwa parking. So by the way sometimes inakuwa ni tricky sana.
Ni tricky sana.
Na same time driver wa Uber anaweza kuwa na uoga. Tuseme yeye ako fiti but ile place umebook unaenda.
Yeah.
Yeye anacheki z.
Yeah, hii place.
Ama mkienda tu hivi acheki wewe hii njia vile tunaenda kwa tunaenda z. Nasikia anakuambia siwezi pita place fulani. Acha hiyo pesa ikae leo. Z. Jua hiyo place kupita anaweza enda arudi bila gari.
Yeah.